Ndiyo baba, nimepata mchumba.
Na ni nani?
Uchu ni mbaya, jirekebishe, vinginevyo.
Vinginevyo nini, Bianca? Ha? Vinginevyo nini?
Wajua baya na zuri, waweza kujiamulia wewe mwenyewe.
Hapana mama, usiseme hivyo. Hujakuwa mzigo kwangu.
Ah, mimi pia nafurahi. Tena nafurahi nimerudi kwenye hii nyumba.
Sasa hao ndugu zangu wapo wapi?
Kwanza, wewe si ndugu yangu. Pili, sitambui uwepo wako hapa.
Si amerudi.
Ah. Pia amerudi kitambo, eh?
Sio kwati hatukupenda, ila hatupendi tabia zako.
Nitakufanyia kitu hutaamini maisha yako. Neno tu hayo, utanifanya nini? Una lolote la kunifanya?
Nakuuliza, wacha kunikodolea macho yako kama spotlight.
Mbona sikuelewi, dadangu?
Ni kitu gani ambacho hukielewi hapo? Basi baki wewe hapo. Makubwa, wajaribu kufa na kuzimia huwezi. Pole.
Tena ishia hapo hapo, Yusuf. Unaona document hii? Ilipotea due to Shakila's carelessness.
Hello guys, welcome back into my channel. Hope you're fine where you're watching this video from. If you're new here, just consider subscribing to the channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. Kwa kawaida niko Mshomoroni, nimekuja patana na wasanii hapa. Kwa sasa niko na jamaa kutoka Glitters City Glitters. Nataka nipige nao vibes kiasi, wanielezee when did they decided to go to this industry of entertainment, manze, ku mambo na comedies. Vipi bro?
Mambo poa.
Kwa majina?
Majina naitwa Ray Jumbe kutoka Mshomoroni ndani ya chama cha Glitters Film Production.
Mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Safi sana. Kwa majina?
Kwa majina ninajulikana kama Ismail Sultan. Na kutoka Sultan kutoka chama cha Glitters Film Production.
Sultan mwenyewe.
Tumefurahi sana kwa kutembelea.
Asanta. Kunaenda vipi? Kunaenda vipi? Mlikam vipi? Nani alicome up na jina Glitters? So amazing name.
Glitters ni sisi wawili tu hapa kama unavyotuona, sisi ndo tulikam na hiyo jina ya Glitters Film Production. Manake kusema hivyo kwa sisi ni waanzilishi tuseme. Yeah, sisi ndo waanzilishi wa hiyo Glitters Film Production. Yeah.
Sasa hapa mmesema mko wawili tu.
No, hapa tuko wawili lakini tuko wengi.
Kuna ni kundi la watu wangapi yani azini?
Ni kundi la watu 22.
Ehe. Manzi, inaonekana hii film production iko na watu wengi manzi. So amazing mwanangu. Mnafanya kazi nzuri pale mtandaoni manzi. In case kama unataka watazame uangalie zile zenye wanadeliver wananchi kwenye YouTube, nenda pale YouTube, tafuta neno Glitters Film Production.
Yeah.
Glitters Film Production na utapata zile comedies zenye watakuwa wanawaonyesha. Mr. Sultan.
No.
Ehe, ulianza lini manze, ama ulijigundua vipi unaweza fanya so amazing things zenye unafanya pale Glitters?
Kabla sija kujibu swali lako, ningependa ku rectify kidogo hapo katika YouTube yetu account tunajulikana kama Glitters kama ulivyosema. Lakini kuna series ambayo kwamba tumeicheza hivi karibuni ya mwaka jana series hiyo. Natumai tumeimaliza mwaka uno mwezi kama wa sita hivi, inajulikana kama Uchu. Kwa hiyo ukifika hapo ukitype neno Uchu automatic utatupata. Kilichonifanya mimi kuwa mwigizaji, kilichonimotivate sana, niliona tunakaa sana idle kwenye ground. Sasa hiyo ikanifanya mimi kama yani ikanimotivate zaidi, kwa nini mi ninakaa idle and I have something in my mind, ninafaa ni deliver kwa wenzangu, ni share your idea, automatic we can come up with something that can be what tangible. Yeah.
Ni mwaka upi ama ni mwaka gani manze ulijisikia zitu ulikuwa uko bado uko shule ndio ukajisikia uko na motisha ya kuwa entertainer?
Kusema kweli nilianza uigizaji nikiwa shule. Nikiwa darasa la sita nilijiona kuwa mimi naweza kuperform different kama drama. Sasa nikajikuza katika hicho kipaji changu, walimu pia wakanimotivate. Nilivyomaliza shule class 8 form 4, Nikaona siwezi kulalia tu masikio kwa sababu nimetoka katika mikono ya walimu waliokuwa wakinisaidia, ikabidi nije nje. Ndugu yangu hapa yeye ni mkongwe katika sanaa, ikabidi nimueleze na mwenyewe alivyokuwa ameniona mimi niko na hicho kipaji, ikabidi tuunge hiki kikundi chetu kijulikanacho kama Glitters Film, na tukaalika wenzetu ambao kwamba tuko na madada, tuko na wazee waliotupita umri, tukakuja chini tukashauriana, tukafanya hiyo movie yetu ya kwanza ambayo kwamba ni series. Tumeshoot kama episode 10 sasa hivi. Naam.
Tuseme mwaka gani manze ulikaa chini manze ukajigundua ukasema, "I can do amazing things like this one that yenye mnatuonyesha hapa Glitters"?
Mwaka wa kuanza hicho kikundi ama tulivyo form,
Yaani ulijisikia tu mwaka wenye ulijisikia ukasema mimi I can be presentable in acting. Ulikuwa ulijifeel when old were you?
Nikiwa na miaka kama 20 hapo. Yeah. Nikiwa na miaka 20 hapo ndo wakati nikimaliza shule nilikuwa nacheza hizi madramas kama mwenzangu alivyosema, hizi dramas za shule. So nikagundua kuwa niko na kipaji. So after hapo ndo nikaanza kuact act, kuigiza igiza, nimeingia vikundi tofauti tofauti before to form chama chetu. Vikundi tofauti tofauti sana ambapo kwa sahii vingine vilivunjika vunjika, watu kutoka toka kwa changamoto zingine za hapa na pale.
Sababu mimi naona ni kama wewe ndo the CEO of Glitters, yaani wewe ndo kiongozi wa Glitters. Hii Glitters uli come up vipi ukasema, wacha mimi niite hii production Glitters?
Kweli mimi ni mkubwa kama hujakosea, lakini sikukaa peke yangu sababu sikutaka niwe mimi eti ndo kichwa basi kila kitu ni mimi. Hapana, nilikaa na mwenzangu tukashauriana sote kwa pamoja. So tukaamua tukatafuta jina ambalo ya hii kikundi tuisimamie, ndo tukapata jina ambayo Glitters Film Production. Tukashauriana tukaita hiyo jina ya Glitters Production, ndo tukaanza kutafuta wenzetu ambao nao tujiunge na sisi. Yeah.
Glitters, mwenzako hapa amesema mko almost 20. Mtu anafanya vipi ama ni mikakati vipi mtu anajipata ameingia kwenye kundi la Glitters?
Kusema kweli changamoto ziko nyingi sana, na kushawishi mtu mpaka aingie kwenye kikundi chako ama kwa chama chako ni kazi kubwa, manake kila mmoja ako na kazi zake tofauti tofauti, na so siwezi kumwambia mtu tayari we njoo kwenye kikundi changu act, wakati hajui kama atapata nini, kuko vipi pale. Ushakuta mwisho wa siku anahitaji mahitaji yake ya nyumba, anahitaji mahitaji yake ya nyumbani. So ni kumuita, kumkelisha chini kwa makini, kumweleza mpaka aelewe, imuingie akilini kwa hii kitu tunafanya sahii hatuna eni, lakini baada ya muda fulani hichi kitu kinaweza kikawa kitu kikubwa na kinaweza kikatupa manufaa baadaye. So ni tumweleze kwa makini aelewe ni nini hasa anachokuja kukifanya pale kwenye ile group yetu. Akishaelewa basi inakuwa hana tena ule wasiwasi. Yeah, so tunamshauri kwa makini, akielewa ndo tunamuita kwenye chama chetu.
Na tuseme kwa sai najua bado mko je, mnaweza kuwa umeoa?
Ya kuoa hapo generation ya sasa unajua tena bado ni ya kubangaiza bangaiza, hali ni ngumu sana ya kimaisha.
Bado ni ya kubangaiza bangaiza tu. Hali ngumu.
So hilo ni jukumu la zaidi tena kujiongezea, wakati sisi wenyewe bado kipato chetu ni kidogo cha kuungaunga. So inabidi ujibane upande mwingine, usipapatikie.
Tukitoka hapo baadhi, kama uko hapo nje na uko mrembo pale na umewaangalia pale, these guys are so amazing. Unaweza wenyewe utasema mwenyewe hapo kwa comment section unataka nani hapa, alafu wenyewe watafuatilizia na watani DM number. Tufike mahali sasa tuseme finance, sababu kitu mpaka ukuwe uko na finance.
Huwa mnatoa wapi finance za kufanya kununua hizo ma camera for shootings, kutafuta kuna locations, kwa sababu unaweza pata kuna mahali nyumba mwafahamu tafute nyumba nzuri ya kushoot video yenu. Finance nani huwa na manage kupata hizo finance?
Kuhusu mambo finance nitakujibu. Kwanza tukisema katika kikundi chetu kama ulivyoambiwa tuko 22. Kitu ni mwanzo mtu akiwa anahitaji kujiunga na sisi, lazima atoe kiingilio. Sasa kile kiingilio ambacho kwamba amekitoa huwa tunakiweka kwenye account kwa sababu tuko na account yetu. Alafu pia tunapokuwa tunafanya jambo fulani, kwa mfano ni hiyo movie tunataka kucheza movie fulani, tuko 22. Tunasema jamani, movie yenu ino yetu, bajeti yetu ni pengine ni shilingi 30,000 ama shilingi 35,000 ama 40. Sasa inabidi tuingie mifukoni sisi wenyewe tuweze kufanya nini? Kutoa kile kiwango ili tuweze kujimanage katika kushoot hiyo movie, kwa sababu ni lazima tuite watu wenye kamera, kwa sababu hatuna kamera, hatuna hivyo vyombo vya vitakavyo kutusaidia sisi kuweza kuiproduce ile movie ama tamthilia ambayo kwamba tunataka kuicheza. Kwa hiyo ni lazima tutafute production yenye nini, yenye vifaa, na ile pesa ambayo kwamba tumeitoa basi inaweza kutufacilitate katika ile production. So huwa tunachanga sisi wenyewe, kusema kweli. Haya.
Alafu kuna mambo na changamoto za ama kuna mambo na changamoto. Changamoto gani zenye huwa mmefika mahali kama wana Glitters? Yaani changamoto yote yenye mnakumbana nayo kama wana Glitters?
Oh. Sawa sawa. Changamoto ambazo kwamba tunakumbana nazo, ukiangalia sana katika kundi chetu tuko katika makundi matatu. Tuko na mayouth, tuko na wazee ambao kwamba wameoa wako na makwao, na tuko na wale ambao kwamba wako wastani. Sasa changamoto sana ambao kwamba tuko nayo, baadhi ni hawana kazi, umeona. So ni kile kitu ambacho kwamba wako nacho ni pale pale watoe, na isitoshe pia nyumbani wanahitajika. Sasa katika finance hiyo huwa ni changamoto kubwa katika kikundi cha Glitters. Pili nitasema changamoto ambayo kwamba pia inatukumba ni katika zile locations, kwa sababu unapotaka kufanya jambo ni lazima locations ziwe, inategemea na movie yako ama tamthilia yako ambayo kwamba unataka kuitoa. Je, ni ya kiwango gani? Ni ya hadhi gani? Sasa unapoangalia, ukiangalia katika hadhi, kama ni hadhi ambayo kwamba ni ya kitajiri, bimaana kwamba ni lazima tutafute ma locations ama nyumba ambazo kwamba ni zinaendana na hadhi ya ile movie. Kwa kuzipata nyumba kama hizo ni lazima pia kuna hela utaitoa. Sasa hizo ndo changamoto. Ukiangalia katika budget imekuja, pengine imekuja pesa nyingi, pengine sio ile ambayo kwamba mlikuwa mmebajetia. Sasa hizo ndo changamoto ambazo kwamba tunazipitia.
Kuna ndoto ya dreams, ndoto ya Glitters. Mnaota nini yani kuhusu Glitters zile siku za usoni?
Wajua huwezi fanya kitu bila na lengo. So lazima ndoto ziwe, tuko nazo ndoto ambazo tunahitaji tuje tuwe sisi na company yetu wenyewe ambao itusimamie everything, kila kitu. Kuanzia production, yani tukitaka kufanya kuproduce kazi yetu tu hatuna tatizo lolote. Na pia tunahitaji kuwalipa pia wasanii ambao tutakaowaita, maana si wale wale wa chama chetu ati ndo tutafanya nao kazi kila wakati, ni wao wao. Unaona? So tutalazimika tupate wengine kuwaita ili waje tuendelee nao kwa pamoja. So ni lazima pia wale utakaowaita tuwalipe, kuwalipa, unakuta? So lazima tunahitaji tuwe na production yetu, company yetu ambayo itatujenga na itatukuza, tufanye kama sanaa ni kazi. Yeah.
Sasa na kuna venye, acha niulize, is there any assignment yenye mmepata ama kuna TV stations pale imei wa assign ama imei wahitaji muwe mumpeleke nini zenu huko, video zenu huko?
Kwa hilo nadhani kuna kazi nyingine ambayo nishawahi kuipeleka Raia Ya Raia TV, lakini wakatuambia tusubiri na tukaisha kusubiri hadi saa hii.
Raia TV.
Yeah, but kuna kazi fulani ambayo nishawahi shirikishwa ambayo pia ilishawahi kuonyeshwa hapo hapo Raia ambayo inaitwa Hatima, yenye ndo ambayo kidogo ilinitambulisha tambulisha kujulikana julikana.
But ile yetu ambayo tulipeleka mpaka sasa hawajatuita yani. So kufikia sasa hatujapata TV station yoyote ambayo inaweza ikaonyesha kazi yetu bado mpaka sasa.
Kando na YouTube, umesema YouTube ni Glitters. Kando na YouTube, any social media yenye watu wanaweza wapata?
Ni YouTube, Twitter na Facebook. Yeah, hizo zote Glitters Film Production, hiyo wanatupata. Yeah.
Kuna wasanii, kuna vijana pale nje manzi. Kuna vijana pale nje hawana ndoto ya kujiingiza kwenye acting ama yani wako ignorance. Unaweza pata kuna kijana ako na, tuseme ako na talent, lakini hiyo talent yake haitumii vizuri. Unaweza mwelezea vipi pale kwenye Van TV Media?
Kimimi tu ningeweza kumshauri kuwa asilalie masikio. Talanta inalipa, haswa katika kuigiza inalipa. Iwapo si kwa jua kila kitu ni polepole. Sasa ni lazima we mwanzo kama una malengo, unataka, ni lazima unapotaka kufanya kitu, ni lazima uwe uko na malengo. Sasa yale malengo ndo yatako kudrag wewe kufanya kile kitu. Sasa ikiwa wewe uko pale nje na unalalia kipaji chako, mimi ningekushauri tu tafuta pahali sekta base na ile kitu chako ambacho kwamba unafanya. Tafuta hizo institutions zinaweza kukusaidia ili ukaweza kufanya nini, kuonekana, kwa sababu ukiangalia wasanii wakubwa wakubwa, wao walianza tu hivi hivi na wakapata pahali wakaweza kufanikiwa. Kwa hiyo usilalie masikio, wewe jichangamshe, ujiunge. Ukituhitaji wewe utapiga simu, natumai tutaacha namba zetu, utaweza kujiunga tu pia katika kikundi chetu.
Namba zao za wana Glitters ziko hapo kwa screen, unaweza in case kama for any information unaweza kuwa unataka kwenye hili kundi la Glitters, namba yake ya simu iko hapo. In case unataka kuwatazama vizuri kando na YouTube, nenda pale Instagram, wamekwambia pale pale hilo jina ni lile lile. So guys, let us meet in the next video. Bye bye.